Vijana tuna ndoto ya kupigana. Siku zote tusipende kukosana kwa mambo ambayo yanakuwa bayana. Labda hamjanielewa, nisikize kwa makini. Nishawahi kuambia damu ni nzito kuliko maji, lakini vyote vinavuja. Usije ukamwamini mtu katika mafanikio yako. Amini ninachokwambia. Usimpe mtu moyo wako kama hautoweza kumwamini, kwani siku zote ni ngumu kuwaamini watu ambao tayari wameonyesha kuwa hawakuamini. Mimi naweza kukusamehe, lakini sio mjinga wa kukuamini tena. Kuna sababu mbili tu kwa watu ambazo zinafanya hatuaminiani. Sababu ya kwanza, hatufahamiani. Sababu ya pili, kwa sababu tunawafahamu. Hisia mbaya duniani ni kufahamu kwamba ulitumika na kudanganywa na mtu aliyekuwa unamwamini. Lakini hiyo isiwe sababu ya sisi kurudi nyuma. Hiyo isiwe sababu ya sisi kulia. Hiyo isiwe sababu ya sisi kuvunjika moyo. Hiyo isiwe sababu ya sisi kukaa chini na kuwa na huzuni kila siku. Kitu cha kuhuzunisha ni pale unapovunjika moyo na kuogopa kumpoteza mtu ambaye unamwamini na kumpenda, alafu akakuvunja moyo. Ni ngumu kupona. Hilo ni donda la milele na ndio donda linaloumiza vijana wengi kwa sasa. Lakini pia kitu kibaya zaidi duniani ni pale unapomwamini mtu na kile alichokwambia ni kweli, kwamba nakupenda, nakuhitaji, nakujali, unanifanya niwe na furaha, alafu mwisho unagundua kuwa sio peke yako uliyeambiwa hivyo, wameambiwa zaidi ya wewe na wameambiwa zaidi ya watatu au wanne. Lakini uaminifu sisi vijana, hasa kwenye swala la mahusiano, tutambue kuwa umbali hauharibu mahusiano. Hofu, wasiwasi ndio uharibu. Wasiwasi unaokuwa nao mbali na mwenza wako ndio unaoharibu mahusiano. Ukiumizwa ni ngumu sana kukubali kuwa na mtu mwingine kwa sababu utaogopa. Uaminifu ni nguzo ya mahusiano. Kosa dogo huharibu vitu vyote. Ukisema utafanya kitu na kukifanya unajidanganya, ndio maana huaminiki. Mmoja anaposaliti kwenye mahusiano hakuna sababu ya kubaki. Kama anakupenda asingekusaliti. Usimpe mtu moyo wako, na kama hatuweza kukuamini achana naye. Hii imetukuta vijana wengi. Hii ndio inafanya vijana sisi tunarudi nyuma sana, kwa sababu tunakuwa tutambui imani zetu zinapolenga, tunakuwa tutambui imani zetu zinapokuwa zimefikia.